Sababu kuu ya madaktari kususia kazi kwa siku 35 sasa inaonekana kufumbiwa macho na serikali. Hii ni baada ya msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu kutaja mkataba wa makubaliano kati ya serikali na madaktari wa mwaka 2013 kwa kinyume cha sheria.
Katiba inasema kuwa hakuna mishahara inayoweza kukubaliwa nje ya Tume ya Mishahara na Marupurupu S.R.C, na makubaliano ambayo yalikuwa yamefikiwa hayakuwapo na mchango wowote wala baraka kutoka tume hiyo ya mishahara na marupurupu.
Na licha ya mikutano kadhaa huku mingine ikijadili stakabadhi hiyo, Esipisu anashikilia kuwa utekelezwaji wake hauwezekani.
Kwanza, serikali sharti iwe na lengo la muda mrefu la uwekezaji na lazima iendelee na kutoa vifaa vya ukaguzi wa magonjwa ambavyo madaktari wenyewe wamekuwa wakizungumzia kwa muda mrefu.
Aidha, amesema kuwa serikali bado inanuia kutekeleza ahadi yake ya kima cha shilingi bilioni 4 kwa madaktari kitakachopelekea daktari wa kiwango cha chini zaidi kulipwa shilingi 190,000 sawia na nyongeza za marupurupu. Kwa upande wake, muungano wa madaktari umeshutumu serikali kuchukulia mgomo huo kama swala la kisiasa, ukisisitiza uhalali wa mkataba wao na Mark Bor aliyekuwa katibu katika Wizara ya Afya mnamo mwaka 2013. Misimamo mikali ya serikali na KMPDU inajiri siku moja tu kabla ya mkutano mwingine tena uliopangwa kati ya Wizara ya Fedha na washikadau wa muungano huo kujadili ahadi ya rais hapo kesho. Wakati huo huo, huenda madaktari katika kaunti ya Kiambu wakafutwa kazi iwapo hawatorejea kazini kufikia siku ya Jumanne.
Tutafanya interviews, wale wasipomaliza mgomo yao, mimi nita replace wao na madaktari wa sawasawa. Daktari ni wengi Kenya.
Huku serikali sasa ikitaja kuafikiwa kwa mkataba huo kwa kinyume cha sheria, nao madaktari wakiendelea kusisitiza kwamba lazima utekelezwe, ni dhahiri kwamba madhila ya wagonjwa walioko katika hospitali za umma yanaendelea kuwa marefu yasiyokuwa na ncha. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.